Ubunifu ndio ambao unamfanya Diamond Platnumz kutofautishwa na wasanii wengine. Ukiangalia katika nyimbo zake, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anakuja kitofauti sana katika kila video ama kila nyimbo ambayo anakuwa anaitoa. Ukiangalia video zake nyingi huwa zinapata viewers wa kutosha pale mjini YouTube, lakini hii ni kutokana na namna gani ambavyo yeye anaamua kuwafanya mashabiki zake au kuwafanya watu wengine waweze kuvutiwa na zile nyimbo au mavideo ambazo huwa anazitoa. Na leo siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 11, ngoma ya kwake G Nako ambayo amemshirikisha Simba Diamond Platnumz imeweza kuachiwa rasmi na kideo kipo hewani. Ukiangalia hiyo video inaonekana ni video fulani ambayo pia director Ivan amefanya kazi kubwa kuikamilisha na kuonekana kwamba video hii itaenda viral sana. Mimi nategemea hivyo, lakini pia mashabiki wanategemea hivyo, na hii yote ni kutokana na jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kucheza humo ndani, lakini pia mtu mzima G Nako ameua kwa namna moja ama nyingine. Tukianzia kwenye setting, ngoma inaonekana ina setting fulani kali za unyama ambazo ni kama mazingira fulani vya kempu za vitani zile, ama sehemu ambazo wanyama huwa wanakaa makomando wenyewe. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika hapo na nini, lakini pia kala ambazo zimetumika kwenye hiyo ngoma na setting nzima, mazingira yalivyoweza kupangiliwa, pia na nguo au kodi ambazo wametupia washikaji inaonekana ni unyama kabisa. Speaking about Commando, Commando tunajua kwamba ni mtu ambaye anaishi polini, ama ni mwanajeshi ambaye huwa makazi yake mara nyingi ni polini. Kwenye comments watu wengi wamekuwa kidai kwamba hii ngoma ni balaa, yani hii video ni bomba sana, imekaa vizuri. Ukiangalia ni kutokana na mpangilio mzima ambao umewekwa hapo, lakini watu wamekuwa wakicomment kutoka mataifa mbalimbali, hapo wa Nigeria, wapo wa Burundi na watu wengine wana comment ya kwamba huyu jamaa ni mnoma. Ukikumbuka siku za nyuma wakati audio inaachiwa, watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba Diamond Platnumz ameweza kumkopi Asake katika nyimbo yake Amapiano. Ukiangalia melodies pamoja na mpangilio mzima wa nyimbo, ukaisikiliza na Amapiano ina kama kwa ufanano fulani hivi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakidai ya kwamba Diamond Platnumz anamwiga Asake katika nyimbo zake. Kwa hiyo mimi siwezi jua, wewe unaweza ukaisikiliza alafu ukaona namna gani ambavyo ngoma ya Asake pamoja na hii ngoma ya Commando zinafanana kwa namna moja ama nyingine. Na hii sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kushuti video kama hizi, video ambazo zina uhalisia wa movie. Ukiangalia hata ngoma kadhaa ambazo zimeweza kupita hapo nyuma kama Yatapita, lakini pia ngoma ya Zuena. Ukiangalia zile ngoma utahisi kama ni movie fulani ambayo story yake tayari ipo, kwa hiyo wanaigizia movie ili kuonesha ule uhalisia na kile kitu ambacho kinaimbwa. Na ndo hivyo imefanyika katika hii ngoma ya Commando ambayo ameshirikishwa na G Nako G Warawara. Lakini saizi G Nako ni kama anatusaliti sana kwenye hip hop na ameamua kujikita zaidi na mapiano. Siwezi jua, lakini huenda kuna maokoto zaidi. Kwa sasa unaweza kupita mjini YouTube hapa na kuangalia ngoma hiyo ambayo utaikuta na imeachiwa muda sio mrefu. Mimi naitwa Abdulazizi na hii ni Yuboxtv. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.